Mtazamaji, karibu tuandamane hadi tamati. Mimi naitwa Ahmed Jumabalo, ukipenda niite AJB.
Nami naitwa Beatrice Gatonya Ngetich, mwenzetu wa ishara ni Lucy Mwaura. Karibu. Issack Ibrein Robow, dereva wa madaktari wawili wa Cuba waliotekwa nyara mwaka 2009, amepatikana na hatia ya kushiriki katika vitendo vya ugaidi.
Mahakama ilibainisha kwamba dereva huyo alihusika pakubwa katika utekaji nyara wa madaktari hao.
Robow ataendelea kuzuiliwa akisubiri kuhukumiwa mnamo tarehe 2 mwezi Machi mwaka huu.
Issack Ibrein Robow alikuwa dereva madaktari hao wawili wa Cuba, Assel Herrera Correa na Landy Rodriguez Hernandez, waliotekwa nyara na wanamgambo wa Al-Shabaab mwaka 2019 katika kaunti ya Mandera na baadaye kuachiliwa mwezi Oktoba mwaka 2021. Baada ya mashauriano, amepatikana na hatia ya kutekeleza uhalifu wa kigaidi. Hapo awali Robow alikuwa anakabiliwa na mashtaka matano yakiwemo utekelezaji wa ugaidi, utekaji nyara, kupanga njama ya uhalifu, kupata usajili kwa kujisingizia na kwa kuwa humo nchini kinyume cha sheria. Akitoa hukumu hiyo, hakimu wa mahakama wa Milimani Martha Nanzushi alisema kulikuwa na ushahidi wa kutosha unaomhusisha dereva huyo na kitendo hicho cha ugaidi. Ushahidi uliotolewa na ATPU ulibaini kwamba baada ya dereva huyo kuhojiwa, alikiri kushirikiana na magaidi kutekeleza utekaji nyara wa madaktari hao. Kadhalika, dereva huyo alipatikana na kosa jingine la kumiliki kadi mbili za simu alizokuwa akitumia kuwasiliana na magaidi hao. Wakati wa huo, Michael Karanja Kamau almaarufu Michael Kimani Njoroge amepatikana na hatia kwa kujipatia pesa kwa njia ya ulaghai na vilevile kwa kusingizia. Inadaiwa kwamba kwenye tarehe tofauti tofauti kati ya Agosti 5 na Septemba 2 mwaka 2021 jijini Nairobi, akiwa na nia ya ulaghai, alijipatia shilingi milioni 6.5 kutoka kwa Paul Weganjo Njoroge kwa kudai kumuuzia kipande cha ardhi huko Ruai, huku akisingizia kwa Francis Kimani Njoroge. Kamau alikataa makosa hayo na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 2 au pesa taslim shilingi milioni 1. Hatimaye, wanaopinga zabuni ya ukodishaji wa kampuni ya sukari ya Mumias inayozingirwa na utata wakiongozwa na wakili Paul Mwita wanadai kwamba mchakato mzima wa ununuzi wa kampuni hiyo kwa muda fulani haukufuata utaratibu ufaao, kwani anadaiwa kwamba msimamizi wake alishiriki katika ulaghai wa shilingi bilioni 30. Akifika mbele ya hakimu Alfred Mabea, Mwita alikashifu msimamizi wa kampuni ya sukari ya Mumias Rao Ramana kwa kudai kwamba kampuni ya sukari ya West Kenya iliyopewa zabuni kwa shilingi bilioni 36 ilishindwa kusimamia kampuni hiyo iliyo na mzigo mkubwa wa madeni. Sarafina Robi, Darubini.